Masomo yanazidi kutatizika pakubwa katika shule za sekondari msingi humu nchini kufuatia mgomo wa walimu ulioingia wiki ya tatu. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Chrispine Otieno, walimu hao wameapa kutorejea kazini hadi watakapoajiriwa na serikali badala ya kupewa kandarasi ya muda mfupi.
Maandamano ya walimu walioajiriwa kwa kandarasi wa shule za sekondari msingi kote nchini unapoendelea kushika kasi, hofu sasa inazidi kuingia wazazi walio na watoto katika shule hizo za JSS, kwani mafunzo ya kawaida ni kama yamekwama. Runinga ya Citizen ilizuru shule kadhaa nchini kutathmini hali. Katika shule hii ya Oltanki maeneo ya Transmara Magharibi, hali si hali. Mwalimu huyu ndiye wa pekee aliyesalia hapa kufundisha madarasa yote ya JSS, wenzake wote wakiwa barabarani kulilia serikali kuwaajiri kikamilifu. Hapa baadhi ya masomo hayajaguswa hata kidogo,
Kwa kufunza imekuwa ngumu, lazima tuingie darasa baada ya darasa lingine. Hatuna breaks, hawana walimu wa kutosha. Mwalimu mmoja ama wawili hawezi funza 14 learning areas.
wanafunzi wakiachwa kujisomea wakati huu mgumu. Ni hali inayozidi kuleta tumbo joto kwa wazazi wa JSS, sio tu maeneo ya Transmara.
We really don't understand as parents how we send our kids to school and they come back home telling us that they've learned nothing.
Na swali yetu ni je, tutashinda huku nje tumeng'ang'ana, economy imekuwa ngumu, pesa yenyewe kupata ni shida, alafu ikipelekwa shule hakuna walimu wanafunza.
Hayo yanajiri wakati ambapo maelfu ya walimu wa JSS walijimwaya barabarani kushurutisha tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwapa haki zao.
Tunataka hiyo barua yenye wanapeana kwa mazishi pia tupewe. Tunaitwa walimu, lakini kenye tunapeleka nyumbani ni nothing.
Ndiyo taswira kamili katika maeneo mbalimbali kote nchini. Walimu wa JSS wanasema kwamba kamwe hawatalegeza kamba hadi pale serikali itakapohakikisha kwamba matakwa yao yameshughulikiwa ipasavyo. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok.